Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, hii story ya Bahati after kutoa ile song yake imeweza kuleta noma sana, na even me by then naweza sema that Bahati is a high time kama awezi toa ngoma zenye at least zinajenga watu, basi arudi kwenye gospel, because Bahati alikuwa fiti sana pia akiwa pale hivyo kwenye gospel. Yeah. Alafu there's something that pia tunafaa kuelewa, secular inataka a lot of stuffs. Like kama ni vixen lazima upe watu ile attention, lazima upeane, like kama ni vixen ulete mavixen wenye pia watakuwa attractive kwenye ngoma. Na kusema kweli kwenye ile ngoma ya Bahati, something that imefanya hii ngoma ikaweza kusonga sana na something that imefanya pia watu wanabonga sana about the song ni mavixens. Kuna some of the people wamerudia ile song even 100 times because of the vixen, the way mavixen walikuwa wamedunga kwenye ile ngoma, like ilikuwa kitu ingine, like hey, Bahati. Bahati yani haoni kama akuna watoto. Bahati atambui anything. Haoni kama anaharibia bibi yake jina Diana B. Haoni kama pale hivyo shule place watoto wake wako. Haoni venye hao watoto wengine wakiona like hey, ona venye babako anavaa, ona vitu zenye babako anafanya. Haoni venye watoto wake pia watakuwa na aibu wakiwa shule. I think is a high time ya Bahati kuweza kufanya, because yes, mtu anafaa kufanya kenye inamfurahisha, lakini pia kuna some of the things pia hata kama unafanya unafaa pia uone like manze, kitu kama hii mtoto wa mtu wenyewe akiona, tuseme mtoto mdogo like, because ile song saizi iko viral na imeweza kuwatchiwa like saizi in 2 days na iko karibu kugonga mita. Inaonyesha the way watu wali receive the song, but kuna something that inaonyesha watu hawajapenda hii ngoma. Oneni, song iko na 16K likes na iko na 15K dislike. Inaonyesha vizuri that watu wamechukia ile song kusema kweli. Like hii at this time around, like hii watu wamechukia kusema kweli, watu wamechukia kabisa, because ukiona the response and also the way watu wanabonga about the song, even kwenye some of the videos that ziliweza kupostiwa pale hivyo kwenye mtandaoni, ukipita pale hivyo kwenye comment section, inaonyesha the way Kenyans, na sio tu Kenyans peke yake, even other people from other countries. The song, yes, Bahati aliweza kukam, hiyo ilikuwa comeback yake, but hata kama ni comeback, sangetafuta kitu ingine yenye at least ina favor familia yake, because after ameweza kudrop his song, pia nimeweza kuona kuna video fulani that ameweza kupost kwenye channel yake akisema that kenye aliweza kufanya, ameomba mafans na Wakenya msamaha na ameamua arudi na gospel, because yeye aliweza kutoa ile song hakuwa na nia yoyote mbaya, but aliweza tu kutoa like comeback after some few, like amekaa by that kutoka Bahati aweze kuimba. Na kumbuka the last song yenye Bahati aliweza kuimba before aweze kutulia ilikuwa yake na Diana. After that akaweza kuingia nyasi kushughulikia other stuffs, because pia unajua apart from music pia kuna some of the things, but Bahati angekuja na kitu fulani that inafurahisha, sio kitu kama ile Bahati amefanya. Hii ni aibu kubwa sana kwa family. Mtoto wa mama amekuja na stuff zingine zenye zimeweza kushtua sana, na anafaa apatane na mtu fulani mwenye ni elder wake, aweze kumuelimisha, like aweze kumweka chini, aweze kumwambia that kijana, uko na talent, uko fiti, unajua the strategies, unajua venye una handle mafans, unajua venye kila kitu inago kwenye industry, but there's something that you have to work on. Angalia ni song gani unaimba, na hata kama unaimba song kama oje, by the way, Bahati angefanya hivi, angeimba song kama ile, alafu pale hivyo kwa vixen aweze kuficha white kidogo, ingekuwa at least watu kama sisi tunaweza watch hiyo song mara mingi sana. Even mimi naweza watch hata 200 times, but something that tunahofia, something that inatupea stress kidogo, mtoto mdogo akiwatch song kama ile, because saizi tuseme inapigwa kwenye ma TV stations, Unapata kidogo kidogo una watch uko pale hivyo kwenye nyumba umechill na tujunior tu wako. Unastukia song ya Bahati imeweza kukua played pale hivyo kwenye screen. Wajua kuna kaibu fulani yenye mzazi anakuanga nayo pale hivyo. So Bahati anafaa kuangalia ni song gani anaimba na ni song gani pia anafaa kuavoid. Because kwenye gospel alikuwa fiti na the comeback iko fine, yes. Sijakata, the song iko fiti, the quality of the video and also the audio iko best. Iko best. But ameweza kutuangusha sana kwenye Vixens pale. Yeah. So ni time poa ya Bahati because the gospel is amazing. Akiweza come na hiyo gospel, acha rudi kwenye gospel because nakumbuka the word that Bahati aliweza kusema hiyo time alikuwa kwenye gospel. Even saizi bado iko kwa mind yangu akisema that ana promise the world, ana promise the world yote that ataendelea kumtumikia Mungu, like ataendelea kupiga gospel. Na Bahati alikuwa fiti, ilikuwa yani ilimfit. Unajua kila mtu anakuwa na kitu yenye imemfit. Na gospel ilikuwa imemfit fit. So kama Bahati ni mjanjez, arudi kwa gospel teke teke because asiporudi kwa gospel anachoma. Like anachoma. Tunajua yes ni brand big, tunajua vizuri that pia anajua mafans walikuwa wamemiss, and also tunajua alikuwa amekam na hii design yenye pia itafanya at least watu wabonge because wajua pia lazima watu wabonge, na through kubonga kwa watu ndio inafanyaga pia something inazidi kusonga. Tuseme pale hivyo kwenye comment section around 80% walikata the song. Walisema pana. Tuendelee kusupport Bahati, but Bahati anafaa kuchange. Anafaa change kama ni song a change, like apige song fulani. Na kama ni kupiga song kama yenye alipiga, yes iko fiti, the vibe kila kitu iko fiti. Even the producer amecheza kaa yeye. But afiche pale hivyo kwa Vixen. Alete warembo, yes walete warembo wako fiti, but kuvaa the dress code ikuwe fiti because hiyo ndio imeweza kuchoma sana kusema kweli. Yeah. So acha tungoje hii gospel yenye Bahati ameweza, because pia naona ameweza kusema that ngoma imekaziwa kidogo chini ya maji, but acha tungoje kama na hii gospel, na hii gospel itashika because even yenye ameweza kupost pale hivyo saizi iko trend, itaweza kushika. Na Bahati akirudi gospel itakuwa best than hizi vitu zingine, because pia Diana Bahati kupitia some of the statement that ameweza kushare kwenye mtandaoni, ameboeka, like amechoka na hizi mashughuli, anataka tu something that itaweza kuwajenga wote. Mambo ni mob, up to there. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.